Maelfu ya raia wakiwemo wafanyakazi wa Indonesia wamefurika mitaani jijini Jakarta wakipinga ukosefu wa usawa wa mishahara na kudai malipo ya haki zaidi ukilinganisha na wanasiasa, jambo lililoibua maandamano makubwa katika mji mkuu. Wengi wao wakiwa wanachama wa vyama vya wafanyakazi wamekusanyika Jakarta na miji mikubwa mingine. Wamesisitiza kuwa mshahara wa chini wa kima cha taifa uongezwe kwa hadi 10%. Siku ya Jumatatu pia kulifanyika maandamano. Maelfu ya waandamanaji wakiwemo wanafunzi walijaribu kufika bungeni jijini Jakarta kupinga malipo makubwa kupita kiasi na marupurupu ya wabunge. Polisi walifyatua mabomu ya machozi mara kadhaa kuwatawanya waandamanaji. Waandamanaji walijitokeza nje ya jengo la bunge DPR wakiwa na bango la Bubarkan DRP kwa maana ya livunjwe bunge. Maandamano haya yamechochewa na hasira kufuatia tangazo la naibu spika wa bunge Adies Kadir kwamba wabunge wa nchi hiyo watapokea posho ya nyumba ya kila mwezi ya rupia milioni 50, takribani shilingi milioni 8 za Kitanzania. Maandamano haya yameendelea katika juma zima. Leo mvutano umeongezeka jijini Jakarta baada ya wanafunzi kutoa wito wa maandamano katika makao makuu ya polisi kufuatia kifo cha dereva wa pikipiki wa huduma ya usafirishaji kwa njia ya mtandao aliyegongwa na gari la polisi. Dereva huyo aliyogongwa katika eneo la machafuko siku ya Alhamisi karibu na bunge, wakati polisi walipokuwa wakijaribu kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakipinga maswala kadhaa ikiwemo mishahara ya wabunge na ufadhili wa elimu. Wito wa maandamano katika mji mkuu wa uchumi mkubwa zaidi kusini mashariki mwa Asia umesababisha shule kadhaa kuruhusu wanafunzi kuondoka mapema na benki pamoja na biashara kuagiza wafanyakazi kufanya kazi kutoka nyumbani. Jeshi limepelekwa katika baadhi ya maeneo. Ukuaji wa uchumi wa Indonesia umefikia takribani 5% kwa mwaka. Hata hivyo, wengi hususani wafanyakazi wasio wa kudumu wanahisi wamesahaulika. Kutojali kwa serikali kuhusu matatizo ya kiuchumi ya wananchi na mawasiliano duni ni miongoni mwa sababu zilizochochea hasira za umma. Muzamil Ihsan, kiongozi wa chama kikubwa cha wanafunzi nchini Indonesia, ameiambia Reuters kwamba wanafunzi wanaandamana kupinga ukatili wa polisi na anatarajia vikundi vingine vya wanafunzi pia kushiriki. Rais Prabowo Subianto kupitia ujumbe wa video uliorekodiwa ametoa wito wa utulivu huku akitoa pole kwa kifo cha dereva huyo Affan Kurniawan na kuagiza uchunguzi wa kina wa tukio hilo.
Saya telah mengikuti perkembangan beberapa hari ini, terutama peristiwa tadi malam, di mana ada demo
Nimekuwa nikifuatilia matukio ya siku chache zilizopita, hususan yaliyotokea jana usiku ambapo kulikuwa na maandamano yaliyogeuka kuwa ya vurugu.
tindakan-tindakan anarkis. Juga ada
Pia kulitokea tukio ambalo askari walimgonga dereva mmoja wa bodaboda wa huduma za mtandaoni na kusababisha kifo cha dereva huyo, marehemu Affan Kurniawan. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Indonesia, naomba kutoa pole na rambirambi za dhati kabisa. Nimeguswa sana na nina huzuni kubwa kwa tukio hili. Serikali itahakikisha maisha ya familia yake na itatoa uangalizi maalum kwa wazazi wake pamoja na kaka na dada zake. Ndugu zangu, mara nyingine tena nimeshtushwa na nimekatishwa tamaa na vitendo vya kupita kiasi vya maafisa wetu. Nimekwisha kutoa maagizo kuwa tukio la jana usiku lichunguzwe kwa kina na kwa uwazi, na askari wote waliokuwa wamehusika wawajibike. Kwa ajili hiyo, tunapaswa kuwa macho, tutulie na tusiruhusu makundi yanayotaka kufanya vurugu na fujo. Madai halali yapo huru kuwasilishwa, na sisi tutajitahidi kurekebisha pale ambapo panastahili kurekebishwa.
yang sah. Silakan. Kita akan perbaiki semua yang perlu diperbaiki.
Wito wa maandamano bado upo licha ya ahadi ya uchunguzi uliotolewa na rais. Eneo la mkusanyiko lipo katika kitovu cha biashara cha Jakarta ambalo lina makao ya benki na biashara kubwa kadhaa. Hii ni Poa Media.